Masta ametoka mbali, amefanya mambo mengi.
Mm.
Kazi ya udj ilikuwa kama ni passion kwangu,
Mm. Mm. Yeah.
No.
kwa sababu hii safari ya kuanza udj
Yeah.
Mm.
ilianzia pale nikiwa tuseme shule ya msingi.
Mhm.
Mimi nilikuwa napenda sana mziki pale.
Yeah.
Kulikuwa na zile kule kwetu kule kuna ile matanga kule.
Mm.
Shule ya msingi ni gani hiyo?
Sasa shule ya msingi
Madisco vumbi yale.
Ah.
hayo madisco vumbi.
Nataka utuambie shule ya msingi ni gani?
Shule ya msingi kule Kinagoni kule.
Yeah.
Sasa nikiwa kule katika harakati zangu za masomo,
Mm.
Yeah.
huwa nikiwa nashauriwa usichanganye mambo mawili,
Mm.
Mm.
lakini hata kwa sahii kile nilisomea si kile nafanya.
Mm. Mm.
Sahii
Yeah.
Mm.
nimedepend sana katika
Kwani umesomea nini DJ Masta?
mimi nimesomea, nikikwambia hapa mtashangaa sana.
Eh.
Ah, tuambie tushangae.
Tuambie tushangae sasa hivi.
Tunataka kushangaa tu.
Mimi hapa niko na shahada
Eh.
Yeah.
ya IT, tunaita Information and Technology.
Yeah, IT. Yeah.
Okay.
Mm.
Kutoka kule chuo kikuu cha JKUAT.
Sasa hapo kwenye umesema hatuwezi kushangaa.
Mm. Mm.
Hatuwezi kushangaa. Wewe ulikuwa useme tu. So lazima tushangae.
Ah, watu watashangaa ni kwa nini sasa yeye ako na
Aliacha
Eh.
degree lakini ana yuko huku.
na akaamua.
Eh, hapo tu.
Mm.
Ah, lakini mimi nilikuwa naona maybe atashangaa kutaja ako na shahada ya IT.
Ah. Ah.
Sasa alikuwa anaona maybe sisi tutashangaa.
Mm.
Unaona?
Ah, kushangaa ni kwamba mimi nimemuelewa.
Mm.
Kushangaa ni kwamba ako na shahada ya IT lakini yeye yuko kwa entertainment sasa hivi.
Okay, yeah.
Mm.
Kwa entertainment industry.
So ukiendaje tukiendelea hivi?
Mm.
Sasa nikiwa pale katika umri mdogo
Yeah.
Yep.
nilikuwa nasikiza kuna wale ma DJ wenye walinimenta, nikisikiza wakipiga show zao.
Yeah. Yeah.
Mimi ni mtu ambaye napenda sana mziki kama vile nimewaambia.
Yeah.
Mhm.
Sasa nikaanza polepole, nikakuja nikapata kompyuta nikiwa pale after kumaliza high school. Sasa ndo nikakuja nikapata kompyuta nikiwa university, ndo nikaanza polepole, na tulikuwa tunaita virtual DJ ile time.
Mhm. Yep. Yeah.
Hatukuwa tuko na hizi madecks zenye
Yeah.
Mm.
tuko nazo Serato.
Mm.
Yeah.
No, nilianza na virtual DJ, nikajifunza hivyo hivyo kuangalia tutorials YouTube, kupewa na nini na wenzangu.
Mhm. Yeah. Yeah.
Na vile vile pia nikiwa kule university nilikuwa mimi ndo nilihost DJ Kalonje wakati wa Fresh Bash.
Oh.
Yeah.
Kwa hivyo tukiwa na shughuli sasa hivi bado tunaweza most Kalonje na akafika Kwale.
Kabisa kabisa.
Okay.
Okay.
Kitaka na si Kalonje peke yake.
Connection iko vizuri.
Na si Kalonje peke yake, kuna wale ma DJ wakubwa wenzangu ambao katika hii safari wamenimenta sana na ninakuwa nikiwasikiliza.
Aha. Yeah.
Hii kazi yetu iko na changamoto nyingi.
Najua ushaenda show ukakosa kulipwa.
Okay. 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 Tukiendelea hapo DJ Masta, naona kwamba hapa upo na mashini kweli kweli kalikali
Yeah, naam.
Mm.
ambazo upo nazo, na katika safari yako ya kukua DJ imepokelewa vipi hasa katika familia?
Naam. Familia nikianza hii kazi ilikuwa inadhania kuwa sita make it katika hii safari ya DJ, kwa sababu kulingana na kule background yetu,
Yeah.
Mm.
unajua unaambiwa uzingatie sana masomo kuliko mambo ya mitaani.
Yep.
Yaani ni kama vile kijana akianza kupeleka pikipiki anaambiwa wewe badala usome wewe waendesha pikipiki.
Yeah. Mm.
Huwezi jua kama kesho ile pikipiki ndio itamfaidi.
Mm. Eh. Badala usome wewe unaimba.
That's why siku hizi kuna hii program inaitwa CBC, kuangalia talent ya mtoto iko wapi.
Eh. Yeah. Yep.
Kwa sababu ingelikuwa mimi ningesoma wakati wa CBC, mimi singejisumbua na mambo ya biology.
Mm.
Mimi ningewekwa tu katika mambo ya muziki na nikastick hapo na nikakuwa hapo.
Mm. Mm. Au sio?
Okay. Kwa sasa katika hiyo safari yako ya udj,
Eh.
Naam.
maybe kuna mavijana wengine ambao ushachukua kwenye mtaa ambao na wa mentor maybe kuhusiana na ama kuelezea kuhusiana na jinsi udj unaweza kufanya kazi na pia kuweza kupatia kipato cha siku.
Mm.
Mavijana wako naweza kutajia wawili watatu wenye nishawahi mentor.
Wataje.
Mm.
Kuna pale Kinagoni kuna DJ Viledi.
Yeah, DJ Vladi mwenyewe sio shout out.
Aha.
Yule ni kijana wangu.
Yeah.
Okay.
Pale maeneo ya Samburu
Mm.
Uh-huh.
kuna jamaa anajiita DJ Senior,
Yeah.
Okay.
DJ Cool,
Mm.
Uh-huh.
DJ Sadi.
Yeah.
Okay.
Au ni vijana wangu wenye mimi nimewafunza mwenyewe, na hata mahali popote wakiniona tunawakilisha show tu bila
Mm. Mm. Mm.
Okay.
tabu.
Okay. So katika industry ya udj inakupelekaje by the way?
Naam. Hii industry ndugu. Hapo sasa. Hii industry kwanza tuseme huwa inaendana na kujuana kwanza.
Mm.
Ujenge jina, kwa sababu siku hizi tunauza brand.
Yeah. Mm.
Brand ndio kitu muhimu sana. Kwa mfano tuchukulie last week huko nilikuwa na harusi ya indoors, harusi ya watu 15, lakini mshahara ndio tunaangalia.
Yeah. Mm. Mhm. Naangalia mfuko.
Au angalii ni wangapi watakuja.
Okay.
Unaangalia mfuko, tunaangalia maokoto.
Yeah.
Siku hizi tunaita maokoto.
Yep.
Sasa Katika hii safari yetu DJ kwanza, kuna hiyo utakoniwa, utafanya utaenda upige show mahali ulipwe chakula tu peke yake, alafu dosa akwambie tutaonana, nitakupigia simu.
Yeah. Mhm. Ulipo chakula tu. Tutaonana.
Kura kufurahia.
Wewe sijui ni kwa nini mabosi wa kazi kama serious, kazi serious.
Kwa sababu kuna club kadhaa zenye nimekuwa nikifanya kazi zenye unapiga kazi vizuri, sales zinaenda vizuri, alafu ile time ya kuondoka sasa, kwanza manager anahepa.
Mhm. Yeah. Aha. Na ashiki simu sasa.
Manager anaondoka. Na wewe hata fair.
Naijua hiyo. Mm.
Check sasa hapo. Unaanza kupiga mahesabu, ukiuliza uliza mawetu na hivyo, mi manager hajaniambia chochote.
Aha.
Ukimpigia hivi manager akwambia anakutumania message, tutaongea kesho.
Okay. Hmm. Na hiyo naifeel kabisa na hata naiona kabisa.
Mwarandu, ushafanya kazi ukakosa kulipwa?
Mimi mara nyingi sana.
Mara nyingi huwa
Kwa
Mm.
sikiaje?
sababu wacha nikwambie.
Mm.
Unajua kwa mfano ukiwa na like for example say wewe ni DJ. So maybe wewe yani kuna vitu maybe unataka ujue katika nanio yako, unaona?
Mm. Yeah.
Maybe kuna ujuzi fulani wenye unataka uweze kupata mahali.
Yeah.
Unaweza kufanya vitu bure, unaona?
Mm.
Unaweza kufanya vitu bure kwa sababu ya kuwa unataka ujue.
Yep. Mhm.
Lakini ikifika mahali kwa kuwa yani wewe unataka upate maokoto, siwezi fanya bure.
Mm. Mm. Lazima utumike kwanza ndo utoke.
Siwezi.
Mm.
Lazima yani katika
Nitumike.
Eh.
Nitumike.
mimi chenye naweza sema katika industry entertainment kwanza, kitambo ujulikane,
Yeah.
Aha.
utakuwa umepitia mengi.
Yeah.
Ulizia wale ma TikTokers, wale wasanii. Si kuna wasanii hata leo hapa nilikuwa napiga ngoma zao, kwa sababu ni wasanii ambao bado wako chini, hawajajulikana vile, lakini pia sisi tunawa encourage ya kuwa tukichezesha mziki wao
Aha. Yeah. Mhm. Yep.
Yeah.
ukienda on air, si wanapata kujulikana, wapate show, wakipata shows pia mimi napata show.
Mm. Yeah.
Au sio?
Okay.
Sasa mambo siku hizi ni hivyo, kusaidiana.
Mm.
Sasa mimi swali langu ningependa niweze kuuliza DJ Master,
Yeah. Yes.
Mhm.
kiasi gani cha pesa ambacho yani wewe mwenyewe unakihitaji ama rate card yako ina run vipi?
Rate card ina depend na the type of event.
Yeah.
Unajua kuna zile event huwa ziko tofauti tofauti.
Yeah.
Kuna event za kwa mfano huku Coast sana sana, event nyingi huwa napiga ni indoors, birthday parties, graduation parties, na kuna zile sasa tunaziita overnight.
Okay.
So overnight iko na bei yake, na mchana pia kuna kuanga na price tag yake.
Oh. Mm.
In case kama uko na sound unahitaji DJ services peke yake, utakuja na madeki yangu vile nimekuja hapa studio.
Mm.
In case kama uko na unahitaji PA system, public address, utakupigia budget ya nani.
Mm. Yeah.
Sasa ina depend na kile customer anataka.
Oh. Okay.
Swali langu la uzushi la mwisho, inasemekana kwamba ma DJ wanapofika mahali inasemekana kwamba ma DJ inapofika mahali hivyo kwa wanafanya mambo ya fyuku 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 kama
Haya, uliza.
Eh.
kitu hapo, lazima wakunywe.
Eh. Eh.
Sijui ni kweli au ni vipi, ama ni cheche ama ni cheche tu za
Sasa kunao ma DJ wenye mimi najua huwa hawalewi.
Aha. Yep.
Yajua u DJ ni kazi kama kazi nyingine vile, unarauka mahali unaenda kuifanya.
Mm.
Sasa ukichukulia u DJ kama kazi itakulipa, lakini it's not necessarily ya kwamba DJ lazima kuwe yuanywa pombe.
No. Okay. Yeah.
No, pombe ni passion, tuseme ni mentality tayari ya mtu.
Mm.
Inakuanga hivyo, ni mentality ya mtu mwenye anataka kulewa ama hataki kulewa.
Yeah. Okay.
So inakuanga hivyo, siku eti ni lazima basi ukiwa DJ lazima ukuwe unalewa.
Uh-huh. All right.
Haikuangi hivyo kabisa.
Okay.
Sio kulewa, mimi sikuwa namaanisha kulewa.
Mm.
Ilikuwa namaanisha kwa kunywa yani.
Ah.
Hilo sasa mtu anafaa kujibu aje?
Eh.
Unajua hii kazi, by the way, acha nikwambie the greatest
Mm. Sema umepita na wengi. Eh.
changamoto yenye tunapitia ni hiyo kupendwa.
Yeah.
Unajua ma DJ wengi wa watongozi, ile kusema kweli.
Eh, wanatongozwa.
Yeye akiingia mahali akipiga show nyimbo tatu mbili tatu, madhara anajileta yenyewe, ama watoto wanakuja hapa.
Eh. Eh. Mm.
Oh, unaitwa nani?
Okay.
Mwarandu wataka kuwa DJ tayari.
Na mbona?
Ya leo nimetangaza mimi
Okay.
Watangaza nini basi?
ndo DJ from today, ni DJ Mwarandu on the mix.
Mm. Sisemi kitu. Dakika 55 pale zimekatika baada ya saa 6 saa za Afrika Mashariki. Hivyo bila shaka tumesalia tuna dakika 5 iweze kutimu mwendo wa saa 7 ambapo tutakuwa tunafunganya virago tukiwa na DJ Master kuondoka ondoka.